Asante sana ndugu Kamuren ambaye ni patron wa Bodaboda Association. Rais wa bodaboda, sijui ni rais, chairman wote wa bodaboda katika sehemu hii, wangwana hawa wa bodaboda, viongozi wenzangu wakiongozwa na Mheshimiwa Cheptumo ambaye ni chairman ya wabunge, pamoja na women reps wetu na MPs wetu na aspirants wetu wote na wangwana hawa wa bodaboda, hamujambo? Bodaboda oye! Bodaboda power! Mimi leo nimekuja hapa kwa sababu nawapenda. Nimepata ripoti hii kwa maafisa wenu ambayo wamenialika wakaniambia nikuje niungane na nyinyi kwa sherehe hii ya kihistoria. Historia kwa sababu ni mara ya kwanza ambapo tunakutana na viongozi wote wa bodaboda na wana bodaboda wengi tukijadiliana mambo ya nyeti ya maana kwa kuhusu maisha yenu kama wana bodaboda. Kazi hii, rais wa bodaboda, ni kazi nzuri. Ninataka kushukuru wewe sana. Nitasema tu machache kuhusu mambo ya bodaboda. Kwanza ningependa kutumia jukumu hii kukuuliza President wa bodaboda, kupitia wewe na kupitia viongozi wengine, tuhakikishe kwamba kwa sababu industry ya bodaboda ni kubwa, hawa watu wangwana wanaajiri watu wengi katika kaunti hii na katika Kenya hii. Lakini ukiona barabara zetu katika Kenya hazijafanyiwa design ya kuinclude mambo ya bodaboda. Ndio unaona kila wakati bodaboda wanapata accidents here and there. Tunaomba waziri ambaye anahusika katika mabarabara Kenya hii, wakiwa wana design mabarabara, wahakikishe kwamba sehemu ya bodaboda kupitia bila kusumbuliwa na magari ingine imetengenezwa katika Kenya hii, kwa sababu hiyo ndio itapunguza mambo ya maajali katika bodaboda. Nataka kushukuru wahifadhi hawa NHIF, NSSF, Mogo na wengine wengi ambao wamefanya kazi hii kwa sababu wamejali maslahi yenu. Lakini naomba pia kwamba NSSF na NHIF wafikirie mbinu ya kufanya kazi ya kulipa hizi pesa za NHIF na NSSF kuwa rahisi. Kuna vijana wetu wengi ambayo wanajua mambo ya kompyuta, wanaweza kutengeneza program ama system ambayo inaweza kusaidia hawa wanabodaboda wakate pesa yao direct. Kama rider moja akipanda pikipiki, tunaweza sema rider alipe shilingi 2 kwa kila ride, na mwenye rider alipe shilingi nyingine 2, na serikali ya county ama serikali ya kuu ilipie kiasi ili hiyo NS burden ya NSSF na NHIF ipunguzwe. Pia wanaweza kupanga tuweke software ambayo inaweza kukata ya insurance, ile the other insurance for the boda. Na nataka kuomba wale ambao wako kwa serikali saa hizi waweke budget mambo ya kuwapatia bodaboda wote pesa ama njia ya kupata driving license. Tulikuwa tumeanza wakati nilikuwa governor, lakini wakati nilienda ikapotelea mbali. Lakini nikirudi mwaka ujao tunarudi kufanya hiyo kazi tena. Mimi pia nataka kusema kwamba ni jukumu ya viongozi wahakikishe kwamba tunawapatia hawa vijana training. Unajua mambo ya pesa ni ngumu, na hii bodaboda industry kuna pesa nyingi sana. Katika kaunti hii tuko na bodaboda karibu 10,000.
Ukiona pesa zile wanapata kwa mwaka moja inazidi bilioni 3. Ukiona pesa ile wanalipa petroli inapita shilingi bilioni 3. Kama ni Kenya, it is a multi-billion industry. So since this is a multi-billion industry, the government should create a sector within the Department of Transport to look into the welfare of all bodaboda riders in Kenya, ili tuhakikishe kwamba maisha yao inakaa vizuri, because they are paying tax, na hizi ushuru inasaidia sisi. Mimi sitaki kusema mengi zaidi. Mimi nataka kuambia kwamba hata mimi kuna maneno ilifanyika 2017 kidogo, nikaambia kwenda ruhusa. Mliponiambia niende ruhusa, nikakimbia nikaenda nikapumzika kabisa. Nilikuwa nafikiria wale ambao wanakuja kufanya hii kazi watafanya kazi mzuri kushinda ile nilikuwa nafanya, lakini inaonekana wamepotea mwelekeo kidogo, wamepotea mwelekeo kidogo. Sasa mwaka ujao mimi nitakuwa hapo ndani ili tuungane na Rais William Ruto kufanya mambo ya bottom up, kuinua hali ya maisha ya walio chini, tukianza na bodaboda. Asanteni sana jamani, na Mungu awabariki.
Asante sana, ongeza makofi tena. Thank you, thank you. Wakati huu nataka nimkaribishe